Suzana Mgurusi anawaombea marehemu William Vedatus Mgurusi na marehemu wote wa toharani. Suzana Mgurusi anawaombea marehemu Angelo Lugina, Deonatus Lugina, Deogratias Lugina na Alan Lugina. Mama Shirima anawaombea marehemu Matia Shirima na Sara Shirima. Familia ya Kiswaga inaombea marehemu Prosper Lusinde Kiswaga na Prosper Mwaipopo. Mungu aziweke roho za marehemu mahali pema peponi. Familia ya Kiswaga inamwombea baba na mama Rafael, Ana Kiswaga, Elias Desideria, Adelihema na Regina. Mungu aziweke roho za marehemu mahali pema peponi. Familia ya Kiswaga inamwombea baba na mama Lutengamaso na Hana Nyamuye na Hezro Tumila wapate iweze kuzaa matunda, wakinge na hatari zote za roho na mwili, na akaibariki kazi halali ya mikono yao. Familia ya Kiswaga wanamshukuru Mungu kwa kuwanusuru na kifo katika ajali mbaya ya gari iliyotokea tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2024 huko nchini Marekani. Mungu aendelee kuwajalia afya njema. Familia ya Kiswaga wanamshukuru Mungu kwa kuwaepusha na kifo tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2025 baada ya kupata ajali mbaya maeneo ya Tabata. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Pamoja na marehemu hawa, raha ya milele umpe Bwana, mwanga wa milele, wapumzike kwa amani.
Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika adhimisho la Ekaristi Takatifu Dominika hii ya 19 ya mwaka wa Kanisa, mwaka C. Neno kubwa ambalo tunajifunza katika Dominika hii ni juu ya imani, neno tulilolisikia katika maisha yetu, lakini zaidi sana dhamira ambayo tunaiishi kila siku, na ndio maana tuko mahali hapa siku kama hii ya leo. Tumwombe Mwenyezi Mungu katika Dominika hii amjalie kila mmoja wetu paji hili, neema hii, fadhila hii ya kimungu, ili sisi tuenende kweli kuonekana ni watu tuliomkiri na kumwamini Mungu na tukamfuata kiaminifu katika maisha yetu kadiri ya tulivyofundishwa na tunavyoendelea kufundishwa na Mama Kanisa Mtakatifu. Kwa imani tunaweza kufanya mambo makuu, mambo yenye haki, mambo yenye amani, mambo yenye heri, sasa na baadaye. Imani ndiyo hazina yetu kwa uzima wa milele. Tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mwenyezi wa milele, kwa kufundishwa na Roho Mtakatifu tunathubutu kukuita Baba. Uikamilishe mioyoni mwetu roho ya kuwa wana, ili tustahili kuingia katika urithi tulioahidiwa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hekima ya Suleimani. Usiku ule baba zetu walitangulia kuonywa, ili wakiwa na ufahamu hakika wafurahishwe na viapo walivyovitegemea. Kwa hiyo watu wako waliutamania wokovu wenye haki na uharibifu wa adui. Madhali uliwalipia kisasi watesi wale, na kwa njia ile ile uliwatukuza ukatuita ili tukujie. Zaidi ya hayo, watoto watakatifu wa watu wema waliotoa dhabihu kwa siri na kwa moyo mmoja walijitwalia agano la Torati ya dini, ya kwamba watashirikiana katika mambo mema na vile vile katika hatari. Pindi walipoimbisha nyimbo takatifu za mababu katika kumhimidi Mungu. Neno la Bwana.
Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopataka kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake. Alikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili hiyo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia, na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo wameonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama mwaliikumbuka ile nchi waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa, alimtoa Isaka awe dhabihu. Na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa, katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Neno la Bwana.
Ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipo karibia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Viuno vyenu na viwe vimefungwa, na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaongojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili, kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingali acha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Petro akamwambia, Bwana, misali hiyo umetuambia sisi tu au watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule asiyejua mapenzi ya bwana wake, asijiwekee tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yastahiliyo mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Neno la Bwana.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Wapendwa taifa la Mungu, imani ni hazina. Imani.
Imani ni tunu. Imani ni kitu cha thamani ambacho kila mmoja wetu anapaswa kukitunza kwa uaminifu, anapaswa kukiheshimu, kukienzi na kukitunza kwa uaminifu, kwa sababu tunu hiyo, zawadi hiyo, thamani hiyo inatuelekeza sisi si katika maisha haya tu, bali pia hata katika maisha ya umilele. Na ndiyo sababu msingi ya kwamba leo hii asubuhi hii sisi tuko hapa. Hatukuja hapa kwa bahati mbaya, hatukuja hapa kwa sababu hatuna cha kufanya asubuhi hii nyumbani, hatukuja hapa kwa sababu tunataka watu watuone, hatukuja hapa ili tukutane na marafiki zetu na jamaa zetu tuanze kupeana stories na hivi. Hatukuja hapa kwa sababu tunataka kusikiliza muziki. Hatukuja hapa kwa sababu tunataka kuwaona mapadre, tunataka kuwaona masista. Hatukuja hapa kwa sababu kwaya wanaimba vizuri. Tumekuja hapa kwa sababu moja tu kubwa. Mwenyezi Mungu amepanda mbegu iliyo njema katika mioyo yetu. Ametupatia tunu ambayo kwayo ni uhakika, kwayo ni tumaini, kwayo ni usalama wa nafsi zetu. Sisi hapa kila mmoja wetu amebatizwa, na kama wapo wachache ambao hawajabatizwa, ninaamini kwa neema ya Mungu atabatizwa, kwamba katika ubatizo tuliopewa tulipokea imani kwa kuirithi kutoka kwa wazazi wetu au walezi wetu, lakini wakati mwingine labda kama ni watu wazima kwa kuikiri kwa vinywa vyetu sisi wenyewe. Tafsiri yake manake sisi tumeitwa kushirikishwa mafumbo makuu ya Mungu, kushirikishwa siri za Mungu. Tumeitwa tuenende kama wana wa Mungu, tuishi maisha haya kama watu wenye thamani, kama watu wanaojitambua, kama watu wenye mwelekeo, kama watu waliothaminiwa na Mwenyezi Mungu. Imani yetu ni tunu tulilolirithi, tunapaswa kuitunza, tunapaswa kuiheshimu. Sasa ni miaka 2025 toka ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo katika ulimwengu huu. Alipoondoka na kuachia mitume kazi hii, kazi hii inaendelea mpaka leo. Na kanisa limesimamia kiaminifu kuhakikisha kwamba inatuwekea misingi thabiti kwa mwangaza na mwongozo wa Roho Mtakatifu ili tuweze kuishi katika ulimwengu huu kama watu tulioitwa kwa sababu maalum. Hakuna yeyote anayeishi katika ulimwengu huu kwa bahati mbaya. Kila mmoja katika maisha yetu ameitwa kuwepo katika ulimwengu huu kwa sababu maalum. Lakini mwisho wa yote tukisha kuyatimiza hayo, tumfikie Mungu mwenyewe. Katika somo la pili tumepewa mfano wa Ibrahimu. Taeleza machache tu yanayomhusu Ibrahimu kama baba wa imani, kama baba ambayo sisi inapaswa tumuige katika uthabiti kabisa aliyokuwa nao, kwenye roho ile aliyoshikamana nayo na Mungu bila kutetereka. Aliitwa na Mwenyezi Mungu aende kwenye nchi asiyoijua, akaacha kila kitu, kila kitu, akaacha ndugu, akaacha jamaa, akaacha marafiki, akaacha kila kitu, akaondoka. Ni kama vile mapadre, ni kama vile watawa wanavyoaga kwenye familia zao, majumbani mwao, wakajiunga kwenye utawa huko, wakajiunga kwenye upadre huko. Unasikia anasherehekea miaka 25, miaka 50, miaka 75. Sio kwamba hawapendi familia yake, hawapendi wazazi wake, hapana. Lakini Mwenyezi Mungu alimuita huyu kwa sababu maalum. Kama nyinyi watu wa ndoa ambao mnasherehekea hivyo hivyo miaka 25, miaka 50, miaka 75 kwenye ndoa, sio kama hakuna watu wengine huko ambao wangekupendeza na ungeona wanakufaa, lakini ulishikamana na huyu mpaka inatimia hiyo miaka 25, miaka 50, miaka 75. Ni kwa ajili ya mzaha? Hapana. Mwenyezi Mungu ana malengo na makusudi. Akamwita Abrahamu atoke aende kwenye nchi asiyoijua. Kwa imani Ibrahimu alitii.
Pamoja na Sara, hakuna uzao, hakuna watoto, na labda kwetu kwenye familia za Kiafrika huko ungesema bila watoto ndoa haina maana, familia haitaenda wapi, mwendelezo wa ukoo ni nini? Katika uzee wake Mwenyezi Mungu anamfanyia muujiza, anazaliwa Isaka kwenye mazingira ambayo sio ya kawaida, kwa imani. Mtoto yule yule mmoja tena wa pekee, kama maandiko ambavyo yanasema, Mwenyezi Mungu anamjaribu Ibrahimu, anamwambia amchukue mtoto huyo huyo mmoja wa pekee amtolee sadaka. Kwa imani Ibrahimu anatii, anafanya hivyo. Lakini faida ya hayo yote ni nini? Anaahidiwa kuwa baba wa mataifa yote, uzao wake kuwa zaidi ya nyota za mbingu, zaidi ya mchanga ulioko pwani, kwa utii aliyomwekea Mwenyezi Mungu. Ni imani ya Ibrahimu ambayo sisi leo tumeirithi na tunaifuata. Ndugu zangu, hiki ni kipaji, hii ni neema ambayo ninawaomba sana mkumbuke kwenye maisha yenu kila siku. Imani inaweza kuhamisha milima. Imani inaweza kumbadilisha mtu kutoka ubaya kuwa wema. Imani inaweza kumtengeneza mtu kupita salama katika majaribu makubwa. Imani inaweza kumponya mtu kutoka kukata tamaa. Imani inaweza kumsaidia mtu kupita mazingira ambayo hategemei. Ukiishi tu kiholela holela, maisha yako yatakuwa kiholela holela hivyo hivyo. Lakini ukimwekea Mungu tumaini lako, na kuthibitishia hakuna kitakachoshindikana. Hakuna. Mzaburi anasema hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kusudio lake ni nini? Imani hii tupeleke kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe basi, Injili inatukumbusha tunapokuwa na imani hii ni fundisho kwamba muda wote, saa yoyote, viuno vyetu viwe vimefungwa na taa zetu ziwe zinawaka. Ni kama watu wanaomsubiri bwana harusi. Tuishi kwa kiasi katika ulimwengu huu. Tuishi kwa nidhamu katika ulimwengu huu. Imani yetu ni hazina. Ni hazina isiyoweza kuliwa na nondo, isiyoweza kuliwa na mchwa, isiyoweza kuliwa na sijui nini. Ni hazina yenye kudumu milele. Tushike imani yetu. Hajapokuwa unapita kwenye mazingira magumu ya kukutesa, ya sintofahamu, ya kukukatisha tamaa, shika imani yako. Shika imani yako. Hakuna hazina iliyokuu katika ulimwengu huu kama imani. Unaweza kuwa tajiri, unaweza kuwa na cheo, unaweza kuwa maarufu, unaweza kuwa mtu wa pekee sana, lakini kama huna imani, ukishatoweka katika hayo yamekwisha. Inaumiza na inasikitisha sana. Watu waliobatizwa wakapakwa mafuta matakatifu, waliopata kipaimara wakapakwa mafuta matakatifu, bado bado wanatafuta tena mafuta. Inaumiza sana na unashindwa kuelewa imani hii ilikuwa ya kujaribu au kweli mlikusudia kutoka moyoni? Ni nini ambacho wewe unaona kilipungua? Inasikitisha na inaumiza sana. Mtu aliyeaminiwa, aliyependwa, aliyenyanyuliwa, kama wewe hapo ulipo, kama mimi hapa nilipo, bado unaona haitoshi, unatafuta muongezeko wa imani zaidi, nguvu zaidi, kasi zaidi, maendeleo zaidi, pesa zaidi, mali zaidi, hata kutafuta mengine yasiyofaa. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Watu wanajiandaa kwa udiwani, kwa ubunge, sijui kwa nani, wengine watakuwa mawaziri, wengine watakuwa marais. Inawezekana. Kama wewe ni mmoja wapo wa mtia nia, tia nia yako ukipiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu. Si kwenda kwenye ushirikina na waganga wa kienyeji. Elimu yako kabisa ya PhD unakwenda kwa mganga wa kienyeji ambaye hata darasa la kwanza hajasoma. Na huku Wewe Mkristo, bado unajiita wewe muumini, bado unajiita wewe mbatizo. Hiyo ni kejeli. Hiyo ni kejeli. Kama yeye anaweza kuwafanya watu wabunge, kwa nini yeye mwenyewe sio mbunge? Kama watu mpaka wanahonga ili waweze kugombea, kwa nini yeye asiwe mbunge? Kwa nini yeye asiwe waziri? Anakwambia alete milioni 1. Ndugu yako huwezi kumsaidia ada ya shule shilingi 200,000. Milioni 1 unapeleka kwa mganga. Kwa mganga milioni 1 ili upate cheo. Lakini mtoto ambaye anahangaika, hana ada ya shule, hana uniform, huwezi kuliona hilo. Kama pesa zinaweza kumfanya mtu kuwa kiongozi, kwa nini yeye sio kiongozi? Tusidanganyike kufikia huko. Na wakati mwingine hata kudhulumu wenzetu ili tupate mali, tupate vyeo, tupate utajiri. Ninaamini albino watakuwa salama mwaka huu. Ninaamini watu wataendelea kulala kwa amani kwenye majumba yao mwaka huu. Unaweza kukusanya utajiri wa kila namna katika ulimwengu huu, lakini bado moyoni mwako kama wewe ni maskini, utakuwa maskini milele. Utakuwa maskini milele. Ulipo moyo wako ndipo hazina yako itakapokuwa. Mwisho wa siku sisi tutachagua hazina yetu, mioyo yetu iwe wapi? Iwe kwenye mali, iwe kwenye utajiri, iwe kwenye vyeo, au mioyo yetu tuiwekeze kwenye imani ambayo kwayo itatujalia sisi kila kitu. Itatujalia utulivu, itatujalia amani, itatujalia haki, itatujalia ukweli, itatujalia uaminifu kati yetu, kwa taifa na kwa Mungu. Mjaliwe imani leo na siku zote. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tuungame imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga wa mwanga, Mungu kweli.
Tupe matumaini tusilegee katika bidii ya kueneza ufalme huo. Ee Bwana. Imani yetu ina nguvu ya chachu. Utuonyeshe njia ya kuwaangaza wenzetu kwa mwanga wa imani yetu na kuyakoleza maisha kwa matendo yetu mema. Ee Bwana. Utusaidie tusinaswe na tamaa ya kujilundikia mali zaidi na zaidi, bali tuwasaidie wale wanaohitaji msaada wa kulisha familia zao. Ee Bwana. Utufanye tuwe tayari kuwagawia wenzetu mali kabla ya kufariki dunia. Ee Bwana. Utusaidie kujitayarisha kwa siku ya kufa kwetu. Ee Bwana.
Ee Baba wa mbinguni, ulichowachagua waamini wako wawe kama chachu ya dunia. Utujalia paji la imani, utuongoze sasa na hata milele, tukukiri wewe uliye Mungu na kila kitu katika maisha yetu, na utujalie neema ya kukufuata kiaminifu. Tujalie haya tuliyoomba kwa sauti na yale yaliyositirika mioyoni mwetu tuyapate kweli, kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vya kanisa lako ulivyotujalia kwa huruma yako tupate kukutolea, nawe kwa uweza wako unavifanya vigeuke kuwa sakramenti ya wokovu kwa ajili yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu.
Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe, mwenye heri Francisco Maria wa Msalaba, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, na askofu wetu mkuu Jude Tadei Ruwaichi, askofu msaidizi Lemi Mchamungu, askofu mstaafu Mwadhama Polikapi Kardinali Pengo, pamoja na maaskofu wote, makileri wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu. Kwa namna ya pekee tunawaombea katika adhimisho la Ekaristi Takatifu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako.
Na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima.
Wa Mungu, tazama yeye aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioitwa kwenye karamu hii ya Mwana.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu,
Na roho yangu itapona.
Bwana, sakramenti yako tuliyoipokea ituokoe na ituimarishe katika nuru ya ukweli wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na pia basi leo hii tumebahatika kusali pamoja na mkubwa wetu wa shirika la Wasalvatoriani hapa Tanzania, ambaye ndiye ametuongozea ibada hii ya misa takatifu. Basi ningemwomba aweze kujitambulisha ili nanyi mpate kumfahamu. Karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mpendwa taifa la Mungu, mimi sio mgeni kwenu. Nimewahi kufika hapa mara kadhaa, pamoja na kwamba nimefanya utume wangu muda mrefu nje huko, lakini sasa nimerudi hapa nyumbani na nimepokea majukumu ambayo ninayafanya sasa. Ninaitwa Padre Ferdinand Mkoa, mimi ni Msalvatoriani. Ofisi yangu iko Masasi huko. Basi nimepata nafasi leo ya kufika hapa Mwenge.
Sana kwa sala na misaada yenu mbalimbali mnayotusaidia katika shughuli zetu na wajibu wetu wa kila siku. Na katika hilo basi nipende kutumia fursa hii pia kuwakaribisha kwenye sherehe za upadirisho kama mlivyosikia kwenye tangazo tayari kule Kisiju, parokia Bikira Maria Nyota ya Bahari tarehe 22 mwezi wa Agosti. Tuzidi kusali, tuombeane, heri na baraka za Mwenyezi Mungu ili basi mapenzi yake yaweze kutimizwa kila siku kwenye maisha yetu kadiri ya kila mmoja wetu alivyoitwa na yeye mwenyewe. Nakushukuru sana kwa baba huyu msaidizi, nakushukuru Shemasi, asante masista, wale wa Salvatoriani mliopo pamoja nanyi waamini. Asante wanakwaya kwa kutuongoza katika liturujia hii kwa nyimbo, nanyi watumishi wa altare. Niwatakie siku njema yenye heri na baraka. Asanteni sana. Bwana.